Wakati mwema, nakaribisha kila mmoja kwa ibada yetu ya siku ya leo. Ni masaa mema ninaleta katika ibada hii nikiwa hapa live. Watu nyoko kwa YouTube mtanitazama kama Pastor Martin Mutende. Kanisa ni Praise Center Ministry. Tunapatikana Riverside opposite ama Mathare Area 1. Wenye wako kwa YouTube mnanipata kama Pastor Martin, kwa TikTok mnanipata kama Pastor Martin 52 ama 58. Tena kwa Facebook utanipata Martin Mutende. So katika jioni ya leo nawaletea ibada hii. Nataka niongee na wewe mtazamaji, nataka niongee wewe msikilizaji, nataka niongee na wewe sister, nataka niongee na wewe dada, ambaye mtu mwenye hujui kitu kinakukula kwa maisha yako. Kuna vitu nimegundua katika ndani ya maisha yetu zinatukula, lakini hatujui ya kwamba zinatukula katika njia gani. So nataka kuzungumza kwa habari njema kidogo kuhusu kitu inaitwa madhabahu. Nataka kuzungumza kitu inaitwa altar. Altar iko mara mbili. Kuna madhabahu ya familia na kuna madhabahu ya Mungu pia. Kuna madhabahu ya watu binafsi, kuna madhabahu ya Mungu. So ukinitazama mzuri utaniona hapa, hii ni madhabahu ya Yesu Kristo, ama ni madhabahu ya kuja watu wanakuja wanaomba hapa. Ukiangalia hapa ni madhabahu tumeweka, kila mtu anaweza kuja hapa akatazama akaona hii ni madhabahu. But kuna watu wako na madhabahu ya tofauti. Ukiangalia waganga wako na madhabahu yao, ni lazima ukitoka huko ukiingia na nyuma, ama utaenda utoe viatu. So sisi tuko na madhabahu ya Yesu Kristo yenye tunavaa hata tai, tuko watu wazima, ama tunaenda kwa madhabahu tuko wasafi. So nimekuja jioni ya leo nishare na wewe kitu inaitwa madhabahu. Madhabahu haya inapatikana kwenye Biblia wapi? Kitabu cha Maombolezo mlango wa 5 mstari mdogo wa 7 inasema hivi: baba zetu walipokuwa duniani walitenda dhambi, na hii dhambi tumeichukua, watumwa wanatutawala kwa sababu hakuna mtu wa kutuokoa. Kumaanisha ya kwamba Biblia hii inapokuwa inasema kwamba baba yetu walipokuwa duniani walitenda dhambi, kumaanisha kwamba baba zetu walitenda dhambi na hii dhambi tumeichukua. Sasa dhambi hii imeweza kututawala. Ukiangalia kitabu cha Judges mlango wa 6, ukianza kusomea hapo, inasema ya kwamba Bwana akaambia Gideoni, vunja madhabahu ya baba yako ya Baali. Sababu gani? Baba ya Gideoni alikuwa na madhabahu. Sisi wenye hatujui ilikuwa na madhabahu gani, lakini baba ya Gideoni alikuwa na madhabahu. So Mungu akamwambia kwamba vunja madhabahu ya baba yako. Ikawa usiku Gideoni akavunja madhabahu ya baba yake, akatengeneza ng'ombe wa miaka 7. Na Mungu tena akamwambia atengeneze sadaka, asimamishe madhabahu yake, ili ya kwamba akuwe kuhani, ama ili ya kwamba aweze kuongoza ile mji. So wewe mtazamaji, wewe ndugu yangu, wewe baba yangu, wewe kukaa yangu, ama wewe shosho yangu unayenitazama, lazima kwenyu kuwe na kitu inakutawala. Lazima ndani ya jamii yenu lazima kuwe na kitu inaitwa altar. Altar ni madhabahu. Madhabahu huwa inazungumza juu ya maisha yenu. Madhabahu ikiwa ndani ya familia, kuna madhabahu tofauti ndani ya familia. Huenda ikawa kwamba kwenyu kulikuwa na madhabahu ya uchawi. Huenda ikawa kwamba kwenyu mlikuwa mmefuka nyoka. Huenda ikawa kwamba kwenyu mlikuwa mko na madhabahu ya crocodile, ama mlikuwa na madhabahu yenye kukaa yenyu, ama babu yenyu alikuwa na madhabahu fulani yenye nyinyi watoto hamkuwa mnajua. Baba yenyu labda alikuwa anajua ama baba hakuwa anajua. Hayo ndio madhabahu tunazungumza. Na maandiko inasema kwamba usiwe ni Mungu mwingine ila muabudu yeye, Mungu ni mmoja, wale usiabudu mungu mwingine. Mungu ni mgapi? Mmoja. Sasa ikawa kwamba labda kwenye baba yake alikuwa na madhabahu ingine ya miungu yenye alikuwa anaabudu, yenye alikuwa labda anarogea watoto wenzake. Sasa hayo madhabahu kama hujavunja ama hujakombolewa, lazima ikutawale. Hiyo ni madhabahu ya kwanza. Madhabahu ya pili, kwenye kuna roho ya spiritual rejection. Ukienda kuoleka msichana unakataliwa kwenye hiyo ndoa. Umemaliza mwezi moja, umeolekea mtu fulani ukaachana na yeye. Ukaenda mahali fulani, huyo mtu akakukataa akasema wewe si mzuri. Huyu msichana ukatoka ukaenda kwa hii ndoa nyingine tena. Wewe the same tena umetoka umeenda kwa hii ndoa. Umeoleka sasa ndoa ni ya nne. That is altar. Madhabahu. Wacha nikurudishe nyuma.
Huenda ikaa kwamba shosho yako alioleka kwa ndoa tatu, mama yako baba yake ni mwingine, wewe mwenyewe baba yako ni mwingine, sister yako ule mwingine baba yake ni mwingine, mama yako huyo. Kwa hiyo shosho, mama yako baba zake ni watatu ama wanne. That is altar. Hiyo madhabahu ya pili. Madhabahu ingine ya tatu ndio hii, talaka. Talaka inakujiana hivi. Mama yako alikuwa na roho ya talaka, aliolekea baba yako, baba yako alikuwa na mke mwingine, sasa akawa bibi wa pili. Kukaa yako alikuwa na wanawake kama tatu, talaka ikaingia. Sasa hata wewe hiyo talaka imekuanda, sababu ni damu. Wacha nikupatie mfano kidogo. Kwa nini daktari anataka kupima mtu anafanya kitu inaitwa DNA? Kwa sababu gani? Uende ikaa kwamba umezaa mtoto mahali ukamkataa huyo mtoto. Sasa ikaa kwamba huyo mtoto umemkataa, daktari wafanye kitu inaitwa DNA. Wachukue damu yako watoe, wachukue huyo mtoto pia watoe hiyo damu, wafanye kitu inaitwa DNA ili ya kwamba hakikisha kwamba mtoto kweli wako. Sasa altar, Biblia vile imesema kwamba baba yako alipokuwa ametenda dhambi, ile dhambi akakuachia, kumaanisha wewe ni damu ya baba yako. Sasa ile madhabahu ya baba yako inakutawala hiyo design. Wakikata ile damu ya baba yako na kati yako ni the same, kumaanisha matendo yenye baba yako anaweza kuwa alifanya na hakuweza kutubu. Baba yako kama alikuwa ni msharati, mzee wako hata kama si msharati, wewe msichana mama mwenye umekaa na yeye, sababu baba yako alikuwa msharati, ukawa na mzee wako, damu hiyo itaanda watoto wako, lazima watakuwa washarati. Mzee wako labda kwao baba yake alikuwa msharati, alikuwa na wanawake watatu wanne. Sasa ile damu inatafuta, inalia, inatafuta huyo tu mzee wako ako kwa mpango ya kando, ama ndio huyo ako na wasichana wa kando. Kwa sababu ya nini? Damu ya baba yake ama madhabahu ya kwao. Madhabahu ya kwenyu inaweza kuwa ya talaka, inaweza kuwa ya royal spirit rejection, inaweza kuwa ni ya uchawi, inaweza kuwa ni ya watu wa kutupia watu vitu. Kuna kwenyu babu yako labda alikuwa akitazama, akifika jioni akisema ikifika jioni mtu atakuwa amekufa. Ako na madhabahu ya mdomo yake. Ulimi unaona mtazamaji, hii inaweza kuroga hii ama ikutamkia baraka. Ulimi hii inaweza tamka kitu kwako kwa maisha yako ikakupea baraka ama ikatamka mambo mabaya. Inaweza kuwa labda kwenyu baba yako alikulana mama yako, pia ni madhabahu. Watoto wako, kwa sababu usipokana uvunje hiyo madhabahu, jinsi Bwana alipoambia Gideon, itakuanda, itakuletea shida. So ni lazima ukombolewe kwenye hiyo damu. Damu ya kwenyu inaweza kuwa ya kwamba kwenye mchanga ya kwenyu pia inanena. Mtu aliuliwa kwa hiyo mchanga kwa sababu ya shamba. So hiyo altar, baba yako aliua mtu, baba yako alikuwa msharati, baba yako labda alikuwa mchawi wa usiku, baba yako labda alikuwa na machini, baba yako labda alikuwa na wanawake 10. That is the altar nazungumza. So hiyo usipokombolewa kwa hiyo madhabahu, ndugu yangu ama sister yangu, lazima ukombolewe na mtu, na usipokataa hauwezi oleka. Hata kuna madhabahu ya kwenye umasikini. Baba yako hajaiendesha gari, unataka gari ya V8 TX, unataka magari kubwa kubwa, na kwenyu baba yako hajaiendesha hiyo gari, inakataa. Madhabahu ya kwenyu inakataa, inasema wewe mtoto mdogo unataka kujitolea wapi? Kwenyu baba yako hajai kuwa kuhani, wewe unakuja hapo unaanza kuvunjia watu madhabahu zao. Hiyo madhabahu unasikia maandiko inasema kwamba pepo mchafu atakapotoka mtu akikosa mahali pa kuingia atarudi penye ameweza kufukuzwa. Kumaanisha kwamba ati kama hauna kuhani wa kukusaidia ama kama kwenyu hiyo madhabahu uende ikaa kwenyu babaka hajai kuwa kuhani, au madhabahu inakupiga mwenyewe. So nazungumza kuhusu story ya altar. Wewe mtazamaji unayenitazama, chunguza madhabahu ya kwenyu, vunja madhabahu ya kwenyu, kombolewa. Lazima uhitaji mtu akukomboe kwenye hiyo damu, lazima upate mtu akukomboa kwenye hiyo madhabahu ya kwenyu, ili ya kwamba wewe msichana uoleke kwa ndoa, ukae kwenye ndoa, ili ya kwamba mzee wako awachane na usharati, ili ya kwamba mtoke kwenye dhambi. So katika damu ya ukoo ama madhabahu ya ukoo ni mbaya sana, inamaliza watu, na hiyo madhabahu inamaliza hata wachungaji. Kuna wachungaji wenye mpaka siku ya leo Wenyewe madhabahu ya kwao imewakataa. Ndio kwa maana hata kanisani watu wakikuwa watu 10 wanarudi tena, wanarudi zero. Kwa sababu gani? Madhabahu ya kwao inakataa, amekataa kutoa sadaka. Lazima tunatoa sadaka sisi wachungaji, lazima tulikuwa tunatoa sadaka ya kuvunja madhabahu ya kwetu. Si ati sasa sisi madhabahu ya kwetu hakukuanga baba zetu wako wanafanya, so ni lazima sisi nayo tuvunje madhabahu. So wewe mtazamaji unayenitazama, lazima ukombolewe, lazima ukombolewe kwa damu ya ukoo, lazima ukombolewe kwa damu ya babu yako, lazima ukombolewe kwa damu ya shosho, lazima ukombolewe kwa damu ya anti, lazima kwa ango yako, hata madhabahu ya ulevi. Unapata mtoto wako anakunywa tu pombe, jaribu uangalie.